Mambo yanabadilika. Wale watu wa Kahfi, ashabul Kahfi, waliondoka kwa sababu ya kudai Mola ni mmoja. Mji ukawashinda. Kila anayedai kwamba Allah ni mmoja, kipigo, kifungo, au kifo. Wakakimbia. Siku aliyokwenda mjini mmoja wao akawakuta watu wanapigwa wanaosema kwamba Mola si mmoja. Akawashangaa sana, hii mji umebadilika lini? Sisi jana tulifukuzwa kwa sababu ya kudai Mola ni mmoja. Leo wanaosema kwamba Mola si mmoja sasa mushrikun ndio wanatiwa adabu. Maisha haya yabadilika saa ngapi? Akawa anajilaumu, bora tusingeondoka. Kumbe wao wanaona kama ni asubuhi mpaka jioni tu, kumbe miaka 300 ishapita. Miaka 300 imepita. Kwa hiyo yeye alivyofika mjini akaona hali ile, akashangaa sana kwamba sisi asubuhi tumefukuzwa kwa sababu ya itikadi, leo watu jioni wanapigwa kwa sababu ya shirki. Mambo haya vipi? Sasa laiti kama atakuja Muhammadul Azdi na akaja Abu Hanifa leo atashangaa kweli kweli. Sisi tumepata shida kwa sababu ya kukataa ukadhi. Leo watu ndo wanajaza fomu na kugombana wapate ukadhi. Mambo haya vipi jamani? Kwamba wao wamekataa ukadhi, wamekufa kwa sababu hawataki kuwa makadhi. Leo subhanallah, vita, kila mtu yuridu alqadha. Sasa ndo mambo yanavyobadilika hivyo. Almuhim, Muhammad al-Azdi akaitwa si zaidi ya mara si mara moja, si mara mbili. Qala walaqad du'iya Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na aliitwa Muhammad liyatawalla mansib al-qada, ili akatawalie nafasi ya ukadhi akthara min marra, aliitwa zaidi ya mara moja, lakini faaba, akakataa dhalika, dai hilo na pendekezo hilo, ashadda al-iba, tena kukataa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Wa arradha nafsahu, ajib, na akaitolea nafsi yake bisababi ibaihi, kwa sababu ya kukataa kwake huku, liidha, akaitolea nafsi yake kuudhiwa. Kama tulivyosema, hutaki utaudhiwa. Aba Hanifa alipigwa jela, kisha akatolewa, akaambiwa utakuwa kadhi huyu, akasema siwi kadhi. Akaingizwa tena jela, kisha akatolewa, akaambiwa bwana, umechaguliwa kuwa kadhi. Akasema mimi sifai kuwa kadhi. Vita vyetu ni hivyo tu, mimi sifai, laiti ningekuwa nafaa ningekuwa kadhi. Basi kiongozi akamwambia unafaa, akamwambia nafaa, Nitie watu basi uje uambie kwamba mimi nafaa kuwa kadhi. Watu wakaitwa, jamani, tumemchagua Allan kuwa kadhi. Akamwambia nisikilizeni vizuri jamani, mimi sifai kuwa kadhi, na nimemwambia mara nyingi huyu kiongozi. Sasa yeye hajafahamu, nataka nimfafanulie. Mimi nasema sifai kuwa kadhi, yeye anasema kwamba nafaa kuwa kadhi. Sasa nimwambie tu, kama mimi sifai kuwa kadhi, ndo mimi ninayejijua, ndio maana nasema sifai. Kwa hiyo ana haki kiongozi ya kunifuata mimi. La kama anaona kwamba mimi nafaa na mimi nasema sifai, mimi nitakuwa nani? Muongo. Muongo hafai kuwa kadhi. Kumbe unatuchezea akili eh? Akawekwa jela, famata fi sijni al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, akafa jela. Kuwa kadhi tu eh? Leo subhanallah, Allah asitihani, lakini sio ukadhi tu, na chochote kile. Allahu almusta'an. Qala, baada ya kukataa haikuwa bure, wa arradha nafsahu, na akaitolea nafsi yake, bisababi ibaihi, kwa sababu ya kukataa kuwa kadhi, akaitolea nafsi yake liidha, kuudhiwa. Akaudhiwa sana, akakaribia kupigwa, lakini yeye alikuwa ni mjanja wa kuzungumza tu, akasameheka, lakini akapata mateso. Qala, anasema al-Imam, min dhalika, katika maudhi, anna Muhammad ibn al-Mundhiri, Muhammad ibn al-Mundhir sahiba shurta, kuwa jeshi akamwita, wa Basra daahu ilai, alimuita Muhammad, waqala, akamwambia, inna amira al-Iraq, hii ni amri sasa, siombi, kiongozi wa Iraqi, talaba minni Amenitaka mimi an ad'uka, nikuite wewe, litawalli alqada, ili uwe ni qadhi. Bas amri imepita, hakuna sasa khiari hapo. Mimi nimetumwa na amir na mimi ni kiongozi wa jeshi, utakuwa ni qadhi. Bas waqala, akasema Muhammadul Azdi, akasema inna amira al-Iraq la naam. Faqala, akasema Muhammadul Azdi, i'funi, hebu nisameheni, niachieni. I'funi, niachieni, min dhalik, katika nafasi hiyo nisameheni. Afakumullah, na nyie Allah atakusameheni yenu. Manake sasa ni dua hiyo, hamnisamehe hamsamehewi. Nisameheni, niacheni, na nyinyi Allah akuacheni. Basi hebu niacheni, kwani kadhi mie tu. Afuni au ifuni, nisameheni, niacheni, min dhalik, nisameheni katika nafasi hiyo. Afakumullah, na nyinyi Allah atakusameheni. Faawadahu, kiongozi sasa wa jeshi akaona anachezea. Faawadahu, akamrejeshea mathna wa thulatha, mara ya pili na mara ya tatu, kwamba kiongozi amenituma uwe kadhi. Akamwambia vile vile nisameheni, msamehewe. Akamwambia nakwambia umeamuliwa kuwa kadhi. Akamwambia nisameheni na nyinyi mtasamehewa. Fa asarra ala ibaihi, na Muhammad naye akagogoteza kukataa kwamba mimi sitaki kuwa kadhi. Wakati huo faqala lahu, bwana amiri akamwambia, wallahi, basi nakuwapia, latatawallina alqada, latatawallaina alqada, lazima ukae nafasi ya ukadhi, lazima utawalie ukadhi, au la ajlidannaka, au wallahi nitakupiga fimbo tena sio 20, 300 jalda, 300. Anamtisha fimbo 300 huponi. Wala uadhirannak, na nitakuadhirisha, na nitakufedhehesha. Ta'zir ni kumwadhirisha mtu kwa kitu ambacho hakilaq na yeye. Mtu mzima pengine ukamvua shati ukampitisha mbele za watoto, ni kumwadhirisha, na vitendo vingine, hii ni i'dhar. Sasa subhanallah, hivi ndivyo maisha yalivyokuwa. Wala maneno haya hayana maana kwamba watu wasiwe makadhi, lakini watu wanatakiwa we na hadhar. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni qadhi, wa Shuraih alqadhi kama usifa, na wengi wengi katika qudha wa Kiislamu. Si tatizo, lakini watu wanatakiwa wajue nafasi ambazo zina laiki kwao. Kama jambo huliwezi, usione tu kwamba kutakuwa kuna kadha kadha kadha, si vizuri kuingia katika kitu ambacho huwezi kukitekelezea haki yake. Na sio ukadhi tu, bali na vitu vingine vyovyote vile, si vyema kuchukua dhamana ya al-amana, watakunu yawma al-qiyamati khasaratun wa nadama. Amana unayochukua na dhamana siku ya kiyama itakuwa ni majuto, itakuwa ni khasara. Kwa hiyo sio kadhi, bali kitu kingine chochote. Falyattaqillah rabbahu, mtu anatakiwa muogope Mola wake, anapochukua basi achukue bihadhin wafir, kwa haki iliyokuwa sawa kabisa. Lakini tumsifu tu kwa sababu ukadhi, laiti kama sikuogopa kwa Allahu tabaraka wa taala, maana yake huna mashaka. Sasa kwa nini anakataa vote hivyo? Na huulizwi wala hupekuliwi wala huangaliwi kwamba imekuwa vipi vipi, isipokuwa watu walikuwa yattaquna Allah, anaona kwamba nafasi hii mimi si mudu, siwezi. Taib, qala, akamwambia nitakupiga fimbo 300 na nitakuadhirisha. Angalia jawabu ya Muhammad al-Azdi. Qala lahu, alimwambia in taf'al, kama utafanya hivyo basi fa innaka musallatu, basi utakuwa umepewa nguvu wewe. Kwa nguvu zako tu usubutu, utakuwa umepewa nguvu, yani Allah kakupa nguvu. Sasa maneno yake yalikuwa kama yanakuwa piza ndani yake.
Sasa huwezi kufanya tena. In tafal dhalik, ukifanya hivyo, fa innaka musallat, kwa hakika utakuwa umepewa nguvu. Wa inna mu'adhaba ism maf'ul, wa inna mu'adhaba dunya, na ujue kwamba hakika anayeadhibiwa duniani khairun, ni bora, min mu'adhabil akhira, kuliko atakayeadhibiwa akhira. Maneno mawili tu yanatosha kukusamehe. Maana ukiniadhibu mimi hapa, wewe umeumia, utaadhibiwa akhira. Fimbo 300 zote sasa umpige mtu kwa sababu gani? Hakuna hadi ya 300. Hiyo hadi hakuna ya 300. Sasa mpige mtu fimbo 300 kwa nini? Kwa namwambia ukinipiga utakuwa musallat. Lakini sio musallat tu, ujue kwamba anayeadhibiwa duniani huwa bora kuliko anayeadhibiwa akhira. Mimi utakuwa unaniadhibu duniani, sawa, lakini wewe je, akhira? Ukiadhibiwa bora nani? Kama maneno ya Asma binti Abi Bakar alipouawa Abdullah ibn Zubair na Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, tulipita, akamwambia unaonaje nilivyomfanya adui wa Allah? Akamwambia nimeona umemharibia dunia yake, amekuharibia akhira yako tu basi. Yani maneno machache lakini ya kumuudhi mtu. Umemharibia dunia yake, amekuharibia akhira yako. Na akhira khairun wa abqa. Kila mtu anategemea akhira, mbio zake zote mtu anategemea akhira kwamba aishi salama. Sasa leo na kuharibu akhira, utaishi vipi? Qala, akamwambia wa inna mu'adhaba dunya, na kwa hakika anayeadhibiwa duniani khair, ni bora, min mu'adhabi al-akhira, kuliko atakayeadhibiwa akhira. Alipomwambia maneno hayo, fakhajila minhu, akatishika naye, akamuogopa. Huyu ana maneno ya mkato huyu. Hakuwa kama Hajjaji. Hajjaji angenkata kichwa, angemwambia unaitania basi tangulia. Khajil itturb, akaingia woga, akatishika minhu, akaachana naye. Wasarafahu bilhusna, kisha akamuondoa kwa wema kabisa. Basi siku nyingine tutaonana, siku nyingine basi, bilhusna, kwa wema kabisa.